Nami nataka niwaongezee hapa kuendelea kulinda amani na utulivu wa nchi yetu. Sasa sisi viongozi wa kisiasa, niwaombe viongozi wenzangu, tuweke maslahi ya nchi yetu mbele kwanza kuliko maslahi binafsi. Huu si wakati tena wa kupigana, watukufu wa Islamu. Wengine wanasema wewe ukikuta huko mpige tu mwenzako. Hii si dunia tena ya kupigana. Qur'ani imetuambia kula yaumi huwa fi shani, kila zama zina mambo yake. Zama hii hakuna tena mambo hayo. Tuhamasishane kwenye umoja, mshikamano, na sisi sote Waislamu ni umoja. Sasa kama leo unaleta chuki, watu hapa wapigane wao kwa wao, hii haina tija na haitakuwa na tija ndani ya maisha yetu yote. Niwaombe wanasiasa wenzangu, maana nami ndiye kwa nafasi yangu moja, mimi na mimi mwanasiasa, lakini niwaombe tuendelee kudumisha amani. Hayo mengine hayo tuende tukashindane kwenye hoja. Tuwasimamie vijana wetu katika masuala ya elimu. Tuna changamoto kubwa sana ya baadhi ya vijana wetu ya uelewa, na ndio maana saa nyingine tunafika pahala tunalaumiana sisi kwa sisi, maana unalaumu lakini hujui kwamba nawe katika zile lawama unahusika. Tunalalamika sana kuhusu maadili, tunalalamika sana kuhusu madawa ya kulevya, tunalalamika sana kuhusu ubakaji na udhalilishaji kwa ujumla. Lakini ukiangalia haya yanayofanyika yanafanyika na jamii yetu. Kwa nini nimesema tupate elimu, tuwe na uelewa mwema? Kwa sababu ukipata elimu, hata yule mtu anayekuja kukushawishi, sasa lazima uangalie hili jambo unalokwenda kulifanya linakwenda kuwaua ndugu zako, linakwenda kuwaua Waislamu, lakini unakwenda kuwaua wananchi ambao ni nguvu kazi ya taifa.
Tukiwa tunaelewa kwamba ndiyo shaharu Rasulullah, ni mwezi wa Mtume, shaharu Rasulillah, mwezi wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, basi fala budda alaina an nakthara fi salati, hakuna budi kwetu sisi kumkithirisha kumswalia yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika mwezi huu wa Shaaban. Kwa hiyo hebu tumieni vizuri mwezi huo, usije ukakupiteni msimu huu ukaondoka bure bure, mukakosa neema ambazo kwamba zimo katika mwezi wa Shaaban.